Ya mwamuzi Isa ndio ambayo inasikika ikituanzishia mchezo wa mzunguko wa pili, lakini ni mechi ya kwanza baina ya CBE dhidi ya Yanga. Mchezo wa marejeano utafanyika Dar es Salaam. Kikubwa ni kusubiri kuona ndani ya dakika 90 hizi kipi kitatokea. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tutakuwa mwanzo mpaka mwisho. Imepigwa pasi ndefu juu kwenda kumtafuta Prince Dube kwenye nafasi, lakini anafanya kazi nzuri sana Freu Alamayo kwenda kuweka mambo sawa. Ilikuwa nafasi ambayo Yanga walitengeneza mapema kabisa mwa mchezo. Mpira mrefu nao anaondosha Dickson Job, wanawai tena kwenye nafasi. Haya, kwenye njia ni CBE ambayo anakwenda kuitafuta njia. Jaribu mpira ambao amebatiza ule Adis Gidai. Anarejesha tena, lakini Jigi Jara anakaa vyema. Juu kutafuta njia, tafuta Pacome Zouzoua, Pedo bado yuko nayo kwenye eneo la CBE, anaitafuta tena njia Pacome Zouzoua, inawekwa pasi nzuri ya ndani kwenye njia, yes, mpira ambao anagonga post, naondoshwa. Ilikuwa nafasi nzuri sana Prince Dube, mpira ambao bado huko pale pale kwenye maya yao. Bakari Nondo anakaa vyema, anaondosha Suleiman, shambulizi lake linatoa mpira nje. Right back ambaye alikuwa kwenye eneo la hatari. Ni hivi karibuni tu CBE ndio ambayo imeanza kuteka soka la Ethiopia. Anafanya makosa sasa ni Prince Dube! Save ya thamani kubwa sana inafanywa na Freu Alamayo kwenye nafasi ya wazi kabisa. Hii ni nafasi ambayo Prince Dube aliipata, lakini akafanya kazi yake. Anachezewa vibaya Mudathir Yahya. Kadi ya njano ya kwanza inatoka, anaonyeshwa kiungo Biniam Liu. Control chumba na Sebule, mpira ambao anakwenda kuwaiwa tena. Ni dakika moja tu ambayo inaongezwa kukamilisha kipindi cha kwanza. Kwenye nafasi wanaweka sasa Prince Mpumelelo Dube, baada ya kugonga mara kadhaa kwenye lango, hatimaye mlango umefunguliwa wa CBE. Bao la kwanza dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza. Mwana wa mfalme Prince Dube anawapa utangulizi. Shuhudia akishindwa kutumia nafasi za wazi kadhaa, na ndivyo ambavyo alikuwa kwenye space. BBD Dickson Job. Ni half time, ilisubiriwa dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza ili Yanga waweze kupata bao la kuongoza, lakini baada ya mashambulizi kadha wa kadha ambayo aliyafanya na Prince Dube kushindwa kuweka mpira kwenye kamba. Boli tayari limekwisha anzishwa kwenye dimba hili la Abebe Bikila, Ethiopia. CBE wakiwa nyuma kwa bao moja lililofungwa na Prince Dube, mwana wa mfalme, muuaji anayetabasamu. Shadrack Boka, Mayday Mayday bado yuko na boli, anaweka cross ndani eneo la hatari kwenye nafasi nzuri, Maxi Nzengeli Bado alikuwa anaweza kucheza kwa mwingine. Pacome Zouzoua ndani, bado kwa Clement Mzize. Ilikuwa ni tashi nzuri sana, tulizwa mpira ule kwenye deep freezer, lakini baadaye shambulizi likashindwa kutimia. Mwamba Lusaka, pasi imepita kwa Clement Mzize, lakini ambaye ni offside. Line 2, shuka lipo juu, ambayo tayari kwa ameotea. Clement Mzize, Maxi Pacome Zouzoua apoteza shambulizi hilo. Kwa shambulizi lingine, lakini mpira juu mawinguni, shindwa kutumia hiyo nafasi vyema. Clement Mzize ameificha na anaifinya kwa ndani. Clement Mzize bado ipo kwake. Chama, nafasi ya wazi nyingine. Clement Mzize alifanya kazi nzuri sana, akashona, akadalizi na kufanya kila kitu kabla ya kuacha pasi ya upendo kwa Chama Clatous, lakini mpira umekwenda nje. Anapambana mpira ambao bado uko kwenye nafasi, naambiwa anyanyuke, hakuna foul. Bado yupo chini, ingine akitegemea huruma yao kwa Satola. Naam, ni bao lenye thamani ya milioni 5 ndilo ambalo limedumu mwanzo mpaka mwisho. Prince Mpumelelo Dube akilifunga dakika 45 za kwanza na limedumu mpaka dakika ya 90. Kazi kubwa imefanyika, lakini muhimu ni kupata ushindi na kujua wapi pa kuanzia kabla ya mchezo wa pili.